Naam, ikiwa ni siku nyingine, siku kubwa, siku ambayo wengi tulitarajia kuifikia, siku ambayo kikosi cha Dhahabu tayari kinaenda kupigana ama kucheza nusu fainali yake dhidi ya Azam Sports Federation Cup. Ni mchezo wa hatua ya nusu fainali, Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. Tunaenda wapi? Tunaenda Singida. Hapa tunatoka Dodoma, ndani ya gari tuko na mashabiki wa Young Africans, wao wanaizungumziaje Yanga yao kwa hichi kikubwa ambacho kinafanya. Na sisi kama Super TV tunaenda mkoani Singida kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, lakini saa 10 ama saa 9:30 tunaenda kuutazama mchezo wa Azam Sports Federation Cup, Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Kitambi kipo kwenye gari, kimetulia, kimeshaini, kinapendeza. Hichi ni kitambi cha wananchi ama kitambi cha fainali mashabiki wa CAF. Vipi bwana ndugu yangu? Wanasema ni mashabiki wa CAF.
Ni mashabiki wa CAF, ni mashabiki wa Yanga Africa.
Ndio.
Naam.
Bwana tunaenda Singida. Singida kama mechi mlikuwa mnataka mcheze mashabiki tu.
Hata mashabiki vile vile tunaweza.
Kwa nini mashabiki mnaweza kitambi hichi unaweza kucheza na Singida mule kuna kina Kaseke, kuna kina Ndemla, kuna Gomez.
Tunakimbiza vile vile, haina shida.
Ndio. Bwana, uzungumziaje mchezo huo? Tunaenda kuutazama Singida hapo Azam Sports Federation Cup Young Africans dhidi ya Singida Big Stars.
Kiukweli tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Tulivyoanza tunataka tumalize tukiwa tuko vizuri ili tuingie fainali kibabe.
Hapa ni kipi inafanya ujiamini hivyo?
Kwa sababu ya kikosi changu kizuri.
Ukanipa hata list ya kikosi cha leo ambacho pengine Nabi tumezoea wale ambao umekuwa ukitarajia wanaanza, lakini pia wanaanzishwa wale wengine. Kwa hiyo nikaona kabisa leo bana huyu hata tusione kina Dennis Nkane wakawemo kina Bernard Morrison, licha ya kuwa hawajacheza muda mrefu, hawajasafiri muda mrefu, leo mwalimu pengine anaweza kaanza kuanzisha.
Namba moja tunaweza tukamweka Metacha, namba mbili Jobu kama kawaida, namba tatu Shabani, namba nne anaweza akachaguliwa yoyote yule, anapiga vizuri tu hata akiwa Kibwana fresh. Namba tano kama kawaida Mwamnyeto fresh. Namba sita Aucho.
Bwana, Baada ya matokeo ya Singida dakika 90 na kutafuta.
wanatosha kwao.
Baada ya hapo umejipangaje na fainali dhidi ya USM Alger? Mchezo utaanzia Mkapa. Mechi inatakiwa imalizikie nyumbani.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kweli. Inshallah kwa uwezo wa Allah tunaweza tukaanza vizuri. Kikubwa ni dua kwa wananchi wote.
Mashabiki wa Singida wategemee nini kutoka kwako ndugu yangu?
Kandanda safi. Burudani iwe safi basi. Na tunataka mchezo uwe wa amani, usiwe wenye fujo. Ndio hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Bwana, tumo ndani ya basi ama ndani ya gari tukiwa tunapiga story mbili tatu kuelekea kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, yani Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 9 na nusu majira ya jioni, na sisi hapa tupo tunaelekea kutazama mchezo. Ni itakuwaje? Dakika 90 zitaamua. Mikono yote mikono salama imeachiwa Nasruddin Nabi Profesa pamoja na kocha wa Singida Big Stars na wachezaji wengine wakiwa na motisha ya kutosha. Utakuwa nami wakati wote Juma maarufu Super Sabu Seka, bonyeza Super TV subscribe kuwa kwanza kupata taarifa. Na sisi kwenye gari tunaelekea Singida kupiga story mbili tatu na mashabiki wa Young Africans. Super TV tumewasogezea anga yao.